Kwenye baadhi ya vyombo vya habari na katika mitandao ya kijamii kuwa mgombea urais Dr. John Pombe Magufuli atatoa kompyuta kwa kila mwalimu iwapo Chama cha Mapinduzi CCM kitashinda uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Chama cha Mapinduzi kimesema taarifa hizo zilidai zimenukuu katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi wakati ambapo ilani ilikuwa bado ikifanyiwa kazi na halmashauri. Taarifa zaidi na Efrasia Mawala.
Ni katibu wa itikadi na uenezi wa CCM akitoa ufafanuzi kuhusu taarifa ya walimu kupewa kompyuta iwapo mgombea urais kupitia chama hicho Dr. John Magufuli atashinda katika uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Agosti 12 mwaka huu, katika mitandao ya kijamii na katika baadhi ya vyombo vya habari iliandikwa kuhusu walimu kupewa kompyuta.
Kauli hii haijatolewa na ndugu Magufuli. Kauli hii imesambazwa kwa nia mbaya, nia mbaya ya kuonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi kimeanza kampeni kabla ya wakati, na walioinukuu wanasema wameinukuu kutoka kwenye ilani ya uchaguzi. Mpaka jana ilani ya uchaguzi ilikuwa haijapitishwa. Ilani ya uchaguzi imepitishwa jana.
Katika hatua nyingine, Chama cha Mapinduzi kimetoa msimamo wake kuhusu makada wa chama hicho wanaohamia vyama vya upinzani.
Msimamo wa Chama cha Mapinduzi ni kwamba, la kwanza tunataka tuwakumbushe Watanzania, hakuna kiongozi yoyote wa chama cha upinzani ambaye hakuanzia CCM. Wote walioanzisha upinzani wameanzia CCM, wawe wakubwa wadogo, wote, hakuna hata mmoja, wote wameanzia CCM. Kwa hiyo kutoka leo kwa wanachama hao ni mwendelezo wa lile ambalo lilianza siku nyingi. Vyama vyote vya upinzani vimeasisiwa na watu ambao walitokea CCM na wengi wao wameondoka kwa matatizo yao binafsi.
Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi itazinduliwa rasmi siku ambayo chama hicho kitazindua kampeni za uchaguzi, ambapo uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani utafanyika Oktoba 25.